Hii ni Kasai FM 96.8 na hizi ni habari zilizotufikia hivi punde.
Hakuna kingine tofauti na taarifa mbaya. Acha tupate taarifa na muktasari wake.
Wananchi wa kijiji cha Butemo wameendelea kuishi kwa hofu kufuatia matukio ya vifo vinavyodaiwa kusababishwa na vitendo vya kishirikina vinavyoendelea kuripotiwa katika eneo hilo. Taarifa kutoka kijijini hapo zinaeleza kuwa baadhi ya wananchi wamekuwa wakipoteza maisha katika mazingira ya kutatanisha, hali iliyozua hofu kubwa kwa wakazi wa kijiji hicho. Wananchi wamesema matukio hayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara, huku baadhi yao wakidai kuwepo kwa watu wanaohusishwa na imani za kishirikina wanazotajwa kuwadhuru wananchi wasio na hatia. Kutokana na hali hiyo, wakazi wa Butemo wameiomba serikali pamoja na vyombo vya dola kuongeza ulinzi na kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini chanzo halisi cha matukio hayo na kuwachukulia hatua kali wote watakaobainika kuhusika. Baadhi ya wananchi waliozungumza na Kasai FM wamesema hofu imeongezeka kiasi cha wengine kushindwa kufanya shughuli zao za kila siku kwa uhuru, wakihofia usalama wao na familia zao. Miongoni mwa eneo hilo wamewataka wananchi kuendelea kuwa watulivu, huku wakisisitiza umuhimu wa kushirikiana na vyombo vya usalama zitakazosaidia kudhibiti matukio hayo. Mimi ni Andrew Emmanuel Kadida na hii ni Kasai FM.